Matatu ya kuzungumzia.
Kuna masuala matatu hapa tuyasikie jamani.
Ya kwanza nitarusha mshale.
Yes. Mtatoka hapa, nyinyi si wachezaji, kuna mahali mmecheza ball.
Order, order, order. Order, chair, asante sana.
Na mnakuja kutusumbua na mambo ya ball.
Angalia miguu kwanza, hiyo ni ya kucheza boli.
Eh, miguu nikiangalia yanakaa hivi.
Hiyo miguu ni ya kubana bao isiingie, inasaidia pia. Asante sana bwana chair kwa hii nafasi. Na matatu bwana chair kuongea. Ya kwanza nitaongea bwana chair, na itakuwa ni counter attack, maana tunaongea mambo ya mpira. Ikiwa hii ndio generation tunawategemea nyinyi ati mtukomboe, basi tungoje.
Wacha na generation.
Order chair, order chair, order chair.
Order, let me correct you today.
Yes.
Well, you are my friend.
Yes. Hata sijaongea chair.
Relax baba, umekuwa ukitushtumu ama unashtumu hii generation nyingine.
Yes.
I want to tell you kila generation imefanya kazi yake.
Yes, we fanya yako.
Sikiza baba, 1992 unaona kina Majambo sawa ndio walikuwa maGen Z na tulipata repeal ya section 2A demokrasia hiyo tunaongea hapa.
Order chair. Ezekiel Ochuka, I have history in my head.
Sisi millennials tukafanya yetu ya katiba mpya.
Sasa acha nikupeleke shule chair.
Sasa nyinyi Gen Z fanyeni yenu bana.
Sasa chair, acha nikupeleke shule.
Eh, hii ni yenu sasa.
Acha nikupeleke shule chair, ili ukapate ufasaha wa yale mambo ambayo ninaongea. Saa hii mahali hii nchi imefika, we are not supposed to be having a dialogue about tribalism, about political parties, because it's the same same circle ambayo inajirudia inajirudia. Na nikuja nikajiuliza, relax, relax chair.
It is your turn to eradicate this. Endelea
Now for us to put effective leaders, I said it well, we need collaboration from everyone in the communities. Tunataka collaboration ya kila mtu. Sasa mimi nasema hivi bwana chair, nikiona mtu ambaye anakuja anasema ati rais alisema kuwa he's the best performing president kwa sababu labda amehype emotions za viongozi za nchi na mambo kama 1 million, unanielewa? Kwa sababu labda ana hype nchi na kwa sababu performance ya labda price ya unga. There are things that you can measure the performance of a presidency ama the performance of a government. The first issue we can measure it is through sensitive issues like health. Tukiangalia health ya Kibaki na tuangalie hii, can you say is better? That is my first question. Number two, another way we can measure the performance of a government is through economy. Ukiangalia saa hii, is money circulating? Is money Chair, nikuulize, wewe ni mara ngapi ya mwisho uliokota shilingi 10?
Nataka za kuokota.
Order, order, order.
Wewe ni chair, wewe bwana.
Order, order. Mimi sijakuuliza wewe.
Kuokota kufanyia kazi.
Wacha chair mjibu. Ah, nimuuliza swali.
Ah, wewe kwenda zako. Tukue sober.
Ngoja nije.
Tukue sober, tukue sober.
Si rahisi kuokota kwa sahihi.
Tukue sober. Si rahisi kwa sababu nini? Kwa sababu nini? Pesa. Order chair, order, order.
Mwingine
Every money is valuable.
Ah, mheshimiwa umefika.
atafute apoteze, wewe
Order, Omera
Ah.
uokote.
Okoth, kuja polepole, wacha kuhype watu hapo.
Mheshimiwa, hata sijaongea, unanichokoza bure.
Ah, nakusalimia.
Na mimi hata siongei, nasalimia tu watu.
Nakusalimia. Ah, relax.
Sasa chair.
It's okay, you've recognized me.
Sasa chair, mimi nasema hivi.
Yes. Order, somebody somewhere is making noise.
Chair, mimi nasema hivi.
Yes.
Hawa viongozi hawa wanatuletea dhana sijui UDA na ODM nini. They are the same problems of the problems that we have in our country. Ndio maana the young people are bringing in a conversation. Not a conversation from what political party you stand in, not a conversation of who knows you, but a conversation of what can you bring to the table? How can you help the Kenyan people? Hiyo ndio conversation the young people are bringing up. Na tunataka tu viongozi ambao wanakuja next. Ikiwa ni kiongozi, hata tuweke viongozi wa makanisa, tuweke hata viongozi wa hata masheikh, people ambao wamekaa katika community, wamesaidia community, watu ambao tumewaona uongozi wao, tunajua huyu mzee tukimpatia uongozi atatufaa. Nilipeana mfano mzuri sana hapa Kongowea hapa. Hapa Kongowea. Hapa Kongowea. Kuna MCA kiongozi mzuri sana amesaidia ile community na alikuwa ni I think he was a Islamic religion order mheshimiwa.
Order, weka tu kitu chenye uko nacho.
He was an Islamic, alikuwa ni kiongozi wa hiyo community for a very long time. Na kuna chama ambayo sitaitaja ilikuja ikapatia conman mmoja, ikampatia ticket ya 3.5 million. Ilipeana na those people ambao walikosa a quality leadership. So mi nasema hivi, mi I don't trust political parties to give us the right people, because these political parties, they are brokers. They are not choosing leaders, they are choosing money over people.
So ndo mimi nasema hivi, ukiona kiongozi ambaye anafaa, hata kama sio hiyo chama, saa hii tukienda kwa debe, mheshimiwa, tuchague viongozi ambao wamekuwa katika community zetu, wa viongozi ambao tumeona, viongozi ambao tumeapprove. Hata kama wewe utasimama, tutaenda na wewe. Mheshimiwa Speaker. Kitu ya pili nitaongelelea ni mambo ya democracy.
Ukimalizia Okoth anarudi ofisi.
Nikimalizia Mheshimiwa Speaker, niko na issue kidogo na hii democracy. Kwa sababu order chair bwana.
Ino lalo. Kwa sababu anzia hapo.
Niko na issue na democracy kidogo kwa sababu I've studied democracy na nimediscover kuwa democracy iko na a lot of setbacks. If you do something right democratically, there is another thing that will challenge you democratically. When you have the rights of the majority, you'll also have the rights of the minority. And that is democracy. And I'm telling you, people ambao wame make changes in their community ni watu kidogo wamefunga kamba ya democracy. I'll give you a very good example. Hapa juzi Traore ameingia na tunajua he was not, hakuingia through democracy. Lakini look at what he's doing in that country. Angalia yale mageuzi amefanya katika ile nchi. Because viongozi wengi, they do not have the goodwill of helping people. They just get there, they get big positions and they use those positions to push their interest.
To enrich themselves.
To hata si kuenrich. Unajua kuna mahali inafikanga si kuenrich. Kuna mahali you have a lot of money and it's not even about money.
Mother is politics of
Politics ya nchi.
ODM na hii na UDA na ile piga.
Nikimalizia speaker,
Do they exist?
Malizia haraka.
nikimalizia hapa.
Malizia, malizia. Alafu ende time.
Kiti ya women rep. Kiti ya women rep. Na hii I think hii nitaijadili mpaka jioni. When the Constitution of Kenya brought about the chair of the women representative, walikuwa wameleta hiyo kiti walikuwa wanatarajia hii hawa mama wanawekwa katika every county level ikuwe ni watu ambao they are championing the issues of the women in those counties. Mimi nimeangalia hii women representative, nimefuatilia kabisa kwa muda na nimeona nothing is being done. Hakuna kitu ambayo inafanyika inasaidia wamama on ground. All they do, they eat money. Alafu once in a year they put a big women event, wanaita CJ, Chief Justice, wanaita wakubwa wa county, but look at the daily to daily livelihood of women. Wajane wangapi ambao wanasaidika? Do you know hao women rep wanafaa kuwa na they are reaching out to such women in the society. Ukienda kwa women rep muulize saa hii kama hata kuna majina ya wajane katika constituency yake, hana. So hii mambo ya women rep, mheshimiwa, hata tutaleta debe kama kuna women rep yenye isaidii na hata itolewe. Basi tulete mpaka ile yetu youth rep. Twende mwanzo pia sisi youth tuna maishu zetu. Tuweke yetu pia youth rep. Na mwanzo issue zetu ndio nyingi zaidi maana tuko wengi zaidi. Mheshimiwa Speaker, nimeangalia BBC Comico, nimeangalia BBC.
Malizia hapo BBC.
Nimeona BBC.
Yeah.
Nimeona BBC documentary. What is happening to Mai Mahiu? I don't know if most of you wameona what is happening to Mai Mahiu. It was very sad that women rep wa hiyo region, wasichana wadogo wa 15 years wanakuwa recruited into prostitution. Na gavana wao anasema ati yeye si zalia Kenya. What?
Peana mic.
Hata nimekasirika.
Utaleta machungu zaidi.
Alafu mtu anasema Ruto ashindwe pepo.
Wewe.
Hebu niongee kuhusu hii. Utaongea kuhusu Mera heshima huyu Mera. So ushike rada kwanza. Mpatie rada.
Patie ya mama.
Yeah?
Nipatie niongee kuhusu.
Ah, we ukipeana hiyo mic hautaongea.
Mheshimiwa Spika, Hamjambo.
Yes sir.
Nimesikia raha sana kama where's the young man? He's a young man. He has gone. When he's speaking nicely. Unajua where we are, our country ili kuwe better the way we want ama the way we imagine, the way we dream. Then it is us who should do into practice what we tunafikiria. Kwa sababu ni vizuri kweli, unajua hawa wabunge wetu wakati wana campaign They come and give us some handouts. Hizo pesa nadhani kuna miti kwake anaenda anafanya hivi, anachuna na anatoa na kupatia. Kuna loan amechukua, kuna plot ameuza, kuna nyumba ameuza, kuna bibi ya lazima aoe ili amsaidie amfinance, kuna mchawi ameenda ili apate hiyo pesa. So whenever they are giving those monies, you should not take it for, you think that they are now mheshimiwa wewe peke yake. He is buying you. And he's buying you for the period of 5 years because he knows that amekupatia 500 leo, kesho 500, kesho kuta kuja ati mlango imefungwa mheshimiwa 1000. Sasa akiingia kwa kiti ataanza kuregesha zile alitumia ama aanze tena kukuongeza kukupatia wewe. We should stop politics of handouts because that is why we are here today. Because mheshimiwa atakuja sasa, mheshimiwa mmoja ambaye anakukera, I don't want to say where, whether president, MP or whatever, lakini kila mtu hapa anajua kuna mtu anakukera, humtaki. Lakini ulivyokuwa unampigia kura, what step did you take? Mheshimiwa, we have a very democratic country.
Alex na rafiki yake mtatoka hapa.
We have a very democratic country.
Yes.
We have a constitution. And I can say, with this new constitution that we have, it has really helped us a great deal. Because kama tungekuwa tuna rely kwa ile old constitution ili tufikishe mahali tumefika, tungekuwa tumefika hapa. Because the old constitution, you are to say yes sir, then you bow down, then ndio utengeneze barabara kilomita 100, you kiss yes. But now here, it is your responsibility as a Kenyan from wherever you are to choose wisely your leaders to represent you wherever they are so that they can address your issues. Saizi haijalishi whether umepigia serikali ama umepigia opposition, iwe umepiga hujapiga, iwe president wako ameshinda hajashinda, pesa ile account inakuja kwa county for the development of that area. Now here comes when now umechagua wrong person to be the person, the custodian of that wallet, because ulichukua 500 ya wakati sasa ameanza kufanya kazi kuregesha pesa zake, zile pesa ambazo zinafaa zifanye maendeleo kwa wananchi wa kawaida, mimi na wewe unafaa kupata, huwezi pata because that guy has to do what? To get back his money ndio aanze. By the time ameregesha pesa ya wenyewe ni miaka 3 imeenda, wanaelekea kwa election 2 years. Sasa kampeni imeanza tena, anarudi kwako. Akisharudi kwako tena, unakuja unapewa miwa, unakula mahindi, unarushiwa, unaingia box tena, unasahau. Let us think like now today, if you give me this 500 mheshimiwa, will I get this 500 after you are elected the whichever post you are? We should think of issues. That's why I'm saying, for God's sake, mimi mahali niko mheshimiwa, I always pray to God that Mungu tafadhali, ndugu zangu wa Kenya, we are a very blessed country. We are peaceful. Hii kelele tuko nayo ni ya, unajua baba akiwa na bibi wengi, baba akiwa na bibi wengi, kuna bibi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wakiwa mheshimiwa kidogo tu, wakiwa kila mtu anavuta kwake, bibi wa kwanza, watoto wa bibi wa kwanza, watoto wa bibi wa pili.
Umeona? Na message nimekutumia, umeona? 2000 nimeona message nimekutumia.
Hii ndio vita tuko naye hapa ndani, lakini we are very peaceful because mimi Okoth naweza enda Garissa nikatembea huko nikarudi, si ndio? Naweza enda Mount Kenya nikafanya nini? Lakini sasa chuki inakuja hapa wakati sasa tunaenda kuchagua viongozi wetu ambao wanaenda kutuongoza. Hapo ndio shida inakujia. But now when we emphasize kwamba the need of electing good leaders with ideals, a leader who has ambition, this ambition, is it realistic? Because mtu asikudanganye kwamba mimi mkinichagua ile tanki ya maziwa, ile lori ya tanki ya maziwa ile huwa anafunguanga tap tu hivi. Kila asubuhi utakuwa tu asubuhi wewe hata ununui maziwa, unaenda pale unafungua tap, unachota maziwa, unapika chai kila siku paka. And some people will agree and say, hey, wewe ndio mtu. But in real sense that cannot happen. That cannot happen. Ndio maana unapata kwamba mtu mbaya anapata nafasi, anaingia katika uongozi, akishaingia pale hawezi kukuhudumia, akujui. Mheshimiwa huyu Gen Z amesema kwamba women rep haisaidii. But women rep is a very good post that helps and identifies the women in our society. Women naanza wasichana wadogo mpaka wamama wazee. They are very vulnerable, watu vulnerable kwa sababu ni watu ambao wanafaa kuangaliwa kwa makini. Unaona? So ile katiba iliona kwamba hao women wakiwa na mtu ambaye anawaangalia, anashughulikia, kuna single parents, Kuna wamama, watoto ambao wako orphans, hawana, they are supposed to be identified so that waweze kusaidika kutoka katika ile fund. But mheshimiwa, it's not happening. And that's why Wakenya wanasema kwamba kuna positions hata hazina haja. They are really important, but who are you electing to that position? You're not electing the right person. That's why nilikuwa nasema, nimekuwa naomba Mungu sana Wakenya wakuwe na ile wakati wa uchaguzi, tuweke feelings kando, tuweke emotions kando, tuanze kufikiria ideas like, okay, this person wants to be this, what does he have in a table? Regardless of his tribe, his religion, his anything, look at him the way he is. Can this person deliver? What is his blueprints or her blueprints? Can he do something to change my life or to change your life? Unaona? So that is why we get it wrong. We end up electing people that even you cannot question them. Why have you not done this? Because they will send goons for you and beat you up. You are the one who are electing them. Now mnalia hapa ati sisi tunachagua, ni sisi ndio tunafanya hiyo blunder na inarudi na tukula. Kuna wengine walisema kwamba the government eats its own people. Ni sisi tu tunaliwa because we make wrong mistakes every time, every election. Yani every election tumezoea kufanya mistake tu na hatuoni. So it's high time, mheshimiwa, kwamba tuweze kujua kwamba uchaguzi tunakuja. It's only in our country that hatuna break ya campaign. We campaign from day one election imekuwa declared mshindi mpaka another election. Yani tuna campaign tu, hakuna wakati wa kazi. Unaona, we are none of that. But hiyo si mbaya, it's also good because it is our democratic right. But now angalia the issues ambazo ziko really important at what time. The season ya kuongea kitu ni wakati gani? Kuna wakati wa kupiga siasa, kuna wakati wa kazi. Nilisema juzi hapa, mheshimiwa, huwezi patia mtu kandarasi kwamba nijengee barabara, wewe umempatia, si umemlipa, mmesign documents, si unamwachia afanye kazi yake. Akimaliza seme bana, wewe barabara yako iko sawa, ende inspect kama unaanze kutumia. Huyu jamaa ameanza tu kuchimba, yeye kuweka mtaro hivi, ushakuja kumwambia hii mtaro umechimba baba, unatengeneza hivi, sitaki kaa hivi. Wewe unataka fanye vile wewe unataka. That is why I said if the president, you are mad at the president or whichever leader you have, he has a mandate of 5 years. Give him that time space to do whatever he can do. When it reaches the time, you can now start questioning him. Mheshimiwa, you said you'll buy us a car. Haujaleta hata wheelbarrow. Mheshimiwa, ulisema utapatia bursary. Hatukuona hata moja. Then that you have the right now to say I can't give you my vote again because you didn't do. I don't trust you. But mtu hawezi kuwa umepatia kandarasi, wewe tena unamuonyesha kwamba fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, utamkoroga na atajua, atasema kwamba hii sasa si kazi yangu, ni kazi ya ule mdosi. Wacha tufanye vile anataka. Na akifanya vile wewe unataka, ni wewe ndio utaumia. Because at the end of the day, he will tell you, my friend, I was doing it, but you said I do the way you want. And that was not my procedure. So Mheshimiwa Speaker, sitaki kuongea mingi, but ndugu zanguni, hatutakuwa tunarudi hapa tukilia kwamba oh, huyu ni mbaya tumuondoe, huyu ni mbaya tumuondoe. Kama hatutabadilisha nafsi yetu na nia yetu, tujue kwamba it's not only about elections, but for the 5 years it's about you. You and your family and your children and your relatives and whoever that you take care of. It is about you. Now just make decisions. Sasa nasikia wengine wanasema oh, one term, two term, sijui quarter term. It doesn't matter. What matters is about me. After hiyo one term ama two term, tumbo yangu itakuwa na nini? Asante sana mheshimiwa.
Thank you, thank you bwana mheshimiwa. Na